Jina naitwa Reward Kihedu, ni kaimu mkuu wa shule Mkuyuni Sekondari. Kwa jumla sasa tuna wanafunzi zaidi ya 1000 na walimu waliopo ni walimu 27, lakini tunakabiliwa na changamoto kubwa, changamoto ya matundu ya vyoo. Kwa sasa tuna matundu ya vyoo 10 kwa wasichana na matundu ya vyoo 10 kwa wavulana, lakini hayatoshelezi kwa idadi ya wanafunzi ambao nimeitaja. Lakini pia juhudi zimefanyika kwa halmashauri kwa fedha za ndani pamoja na fedha za tarafa na kata. Wamejitahidi, wamejenga boma moja la choo ambalo mpaka sasa lina takriban miaka miwili, huu ni watatu, halijakamilika na haijaanza kutumika. Lakini choo cha zamani cha wanafunzi ni kibovu, bado hakiko katika ubora na wanafunzi wanapata shida kwa kweli, hasa misimu ya mvua vyoo vinakuwa havina ubora na haviridhishi. Lakini pia tuna shida ya choo cha walimu. Tunajikuta mara nyingi kwenda kutumia vyoo vya nje ambavyo ni nje ya shule. Umekutana na changamoto saa nyingine ya kushare vyoo na wanafunzi kwa sababu choo cha walimu ni kibovu na hakifai kwa matumizi kwa sababu ni hatari kwa matumizi ya afya. Lakini tumebahatika kuwa na boma la choo ambalo halijakamilika, lilikuwa na matundu 4, lakini pia bado kwa sasa halitoshi.
Kwa majina naitwa Ashiraf Ally Fuko, kidato cha 4. Kwa upande mzima wa swala la choo kwa shule hii na uhaba, kwa upande wa wavulana unakuta tunapata shida, kwani matundu madogo kwamba watu ni wengi, lakini kwa tunaiomba kwamba walimu, uongozi waangalie swala hili, tujue tutafanyaje kuhusu masuala hayo, kwa sababu watu wanapata shida na tunaweza hata kusababisha magonjwa ya vichocho na mengineyo. Hapo na wengine unakuta tu kama mwingine anashindwa, labda anasubiria foleni kubwa, anaacha kujisaidia, anaenda porini anajisaidia na anaharibu mazingira.
Ziko changamoto za matundu ya vyoo. Walimu na watoto wanashare matundu ya vyoo. Nimeelekeza halmashauri watakapotenga milioni 30 kutoka kwenye mapato ya ndani, vile vile watenge milioni 11 ziletwe kwenye shule yetu ya Mkuyuni ili shule hiyo iweze kukamilika kwa na matundu ya vyoo ya kutosheleza. Kwenye kata jirani, kata ya Kibuku, watoto wao wa ile kata, ziko shule 4 wanakuja kwenye kata yetu ya Mkuyuni. Serikali ya Mheshimiwa Rais Samia imeona usumbufu wa watoto wetu kutoka kata ya Kibuku kuja kwenye kata ya Mkuyuni kwa ajili ya shule ya sekondari. Ndani ya mwaka huu Rais Samia anatuletea milioni 600 zikaenda kujenga shule nyingine ya sekondari kwenye kata ya Kibuku.